Kenya.
Nairobi, Kenya pia kule 90 na ngapi?
Sasa jana
Nairobi ni 94.7. Tuweze kuyafahamu pengine yale yanayoendelea kule. Na hii tulikuahidi pale kwenye Digital Trend na sasa tunaendelea nayo hapa hapa kupitia Super Breakfast saa 2 na dakika 50 kwa saa za Afrika Mashariki. Endelea kuwepo hapa kwenye Super Breakfast. Kimsingi tunazungumzia swala la Kenya na kinachoendelea, hali ilivyo
Kinachoendelea pale.
Na mpaka jana jioni mpaka huku.
huku sasa. Kwako huku ni upande huu.
Hapa hapa hapa.
Sio huo. Hapa. Hapa upande huu. Taharibu, mimi ndo nakusikia hapa.
Haya.
Yes.
Mpaka jana jioni taarifa zilikuwa nyingi na ripota wetu Dennis Chisaka akawa amezungumza masuala mengi yale ambayo alikuwa yamejiri kwa siku nzima ya jana Nairobi, Kenya, nchini Kenya. Lakini usiku zikawepo taarifa za hali ya sintofahamu katika baadhi ya maeneo, taharuki taharuki na vitu kama hivyo. Sasa muda huu tunaungana na mwenzetu kutoka Nairobi, Kenya, Dennis Chisaka, ambaye yeye atatupa brief kilichotokea jana usiku na athari zilizojitokeza, lakini mpaka asubuhi ya leo ni nini kinatokea. Habari za asubuhi Dennis.
Salama sana, habari za huko?
Salama kabisa. Watanzania wana Afrika Mashariki wanatamani kufahamu ni nini hasa kilijiri usiku wa jana Kenya.
Naam, asante. Kama ulivyosema kwamba siku nzima, siku kutwa kulikuwa na taarifa nyingi tu kuhusiana na maandamano hayo ambayo yalikuwa yanaendelea nchini Kenya, ya maandamano ya kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Na baada ya maandamano kukamilika, eneo la Kibra usiku ile ya saa 3 saa 4 usiku hivi kulizuka kizaazaa ambapo nyumba zilianza kuchomwa moto, na hatua hii inasemekana kutokana na baadhi ya watu wanasema kwamba ni kutoka jamii ya Wanubi ambao walijaribu kuzuia waandamanaji mchana. Kwa hiyo waandamanaji hao mida ya usiku wakawa wamerejea kuweza kulipiza kisasi baada ya wao kujaribu kuwazuia kwa maandamano hayo mchana, lakini ni taarifa ambazo hazijathibitishwa na polisi bado hawajazungumza. Lakini kilichotokea ni makundi hayo mawili usiku yalianza kuzozana na kupelekea nyumba zao kuchomwa moto, lakini pia inasemekana kuwa baadhi ya misikiti na kanisa pia, ama msikiti na kanisa moja hivi pia ziliweza kuchomwa moto katika makabiliano hayo. Kumbuka kitongoji ama mtaa duni huo wa Kibra ni eneo ambalo nyumba zipo pamoja. Kwa hiyo moto ukizuka eneo moja ama katika nyumba moja unaweza kusababisha moto katika eneo lote. Ni nyumba ambayo ni sehemu ambayo nyumba zipo pamoja sana na barabara si nzuri sana. Kwa hiyo moto unapozuka inakuwa ni vigumu sana hata kwa gari la kuzima moto kuweza kufika eneo hilo. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilitokea kwa takriban masaa mawili hivi, lakini moto huo uliweza kuzimwa licha ya kuwa kufikia sasa bado polisi haijatoa taarifa zozote, lakini wenyeji wa maeneo hayo wanasema kwamba wakati huo wote wa mapambano hakukuwa na uwepo wa maafisa wa polisi ambao walikuja kuwasaidia. Kwa hiyo walikuwa wakipambana wenyewe kwa wenyewe tu hadi pale ambapo walikamilisha mapambano hayo na pia moto kuzimwa. Kwa hiyo tunasubiri mchana asubuhi hii kuona kwamba iwapo polisi watatoa taarifa zozote, iwapo madai kwamba ni makabiliano kati ya jamii ya Wanubi na Wajaluo yalikuwa yanapambana, au labda taarifa itasemaje. Kwa hivyo kufikia sasa ni shutuma tu ambazo zilikuwa zinatolewa mtandaoni kwamba jamii hiyo ya Wanubi walijiunga na maafisa wa polisi kuzuia waandamanaji eneo hilo, na wale ambao walikuwa wanaandamana ndio walijaribu sasa kulipiza kisasi usiku.
Tulikuwa tunazungumza hapa awali kwamba jana tukiangalia kwenye picha na video, kama watu walikuwa hawaandamani katika maeneo mengi, lakini wengi wao walikuwa wanaonekana kwenye msafara wa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Raila Odinga pekee. Labda kwa tafsiri ya wewe ambaye upo huko, ni kuna watu ambao walikuwa wamejitokeza kwenye maeneo tofauti ambako Raila Odinga pengine hakupita, walikuwa kwenye maandamano wenyewe tu, au ni zile video tu tulikuwa tunaona watu wanafanya vurugu kidogo na wengi wao wakiwa kwenye msafara wa kiongozi huyo wa upinzani?
Mwanzo maandamano yalianza mapema asubuhi na hasa katika mtaa wa Mathare ambapo Maafisa wa polisi walifika kuweka ulinzi kwa sababu kumbuka kwamba Jumatatu iliyopita eneo hilo ndilo kiongozi wa upinzani Raila Odinga alipokamilisha maandamano hayo na kuahidi kwamba atarejea. Kwa hiyo wakawa wanashuku kwamba huenda atarejea eneo hilo la Mathare na kuendeleza maandamano hayo. Kwa hiyo mapema asubuhi maafisa wa polisi walifika eneo hilo kuweka ulinzi, lakini Raila hakutokea eneo hilo bali alitokea eneo la Kawangware. Kwa hiyo kabla ya Raila kujitokeza takriban masaa 5 hivi baada ya mapambano hayo kuanza, polisi na wananchi, kulishuhudiwa maandamano katika maeneo ya Mathare, lakini pia maandamano hayo yalikuwa ni wananchi kujaribu kuondoka eneo hilo kwa kuwa polisi walikuwa wamezingira eneo zima la Mathare. Kwa hiyo hakukuwa na wananchi angeweza kutoka ama kuingia eneo la Mathare kwa ajili ya kuingia mjini kujiunga na maandamano ya Raila Odinga. Kwa hiyo nao wananchi walikuwa wanajaribu kuwafurusha maafisa wa polisi ili waweze kupita kwenda kujiunga na maandamano hayo. Kwa hiyo kwa masaa kadhaa kulikuwa na kurushiana mawe na vitoa machozi kati ya polisi na wananchi. Ndio muda baadaye Raila Odinga akajitokeza eneo la Kawangware. Kwa hiyo baada ya kujitokeza eneo la Kawangware, ikawa polisi wameondoka Mathare na kufuata kujiunga na wenzao kule Kawangware ili kuendeleza ulinzi huo. Lakini walipofika na kufunga barabara, ndipo wananchi walianza kurusha mawe na vurugu zikaanza.
Kwa wiki hizi mbili tayari kuna athari labda za kiuchumi, za kijamii ambazo zimeshaanza kuonekana dhahiri ambazo zinatokana na maandamano haya.
Maandamano ya Jumatatu iliyopita Nairobi pekee, gavana alitoa taarifa kusema kwamba biashara zilitatizika na wakaweza kukusanya ushuru nusu ya yule ambao wanakusanya kila siku. Kwa hiyo lakini kando na ushuru huo, kulikuwa na baadhi ya maduka ambayo yalivunjwa, kulikuwa na magari ambayo yalichomwa, lakini pia kuna baadhi ya barabara na miundo msingi ambayo ziliharibiwa. Na jana pia tulishuhudia gari la polisi lilichomwa moto na pia baadhi ya magari ya watu ambao walikuwa barabarani tu, sio kwa maandamano, ambayo lilipigwa mawe na yakaweza kuharibiwa. Kwa hiyo hii leo ndio tutapata taarifa kamili kuwa ni kiasi kipi cha mali ambayo iliharibika, lakini pia ni hasara ipi ambayo ilitokea hasa jijini Nairobi. Lakini sio maandamano tu hayajafanyika jijini Nairobi pekee. Kuna maeneo kama Nakuru, Homa Bay, Migori, Kisumu, Kakamega, Trans Nzoia, maeneo haya yote watu walishiriki maandamano licha ya kuwa hakuna taarifa zozote za uharibifu wa mali. Kulishuhudiwa maandamano ya amani, lakini pia maeneo kama Kakamega, Migori, kuna baadhi ya wanasiasa ambao walikamatwa na sasa hivi wanasubiri kufikishwa mahakamani kutokana na hatua hiyo ya kuendeleza maandamano.
Chisaka, tukushukuru sana, asante sana kwa ushirikiano wako asubuhi hii leo. Tutaendelea kuwasiliana zaidi, asante.
Asante.
Haya, mwenzetu Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya, ambaye ametupa kile ambacho kilitokea kwa usiku wa jana, na pia ukiendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii tunatoa update mbali na matukio mengine, utazikuta hizo video na picha hali ilivyokuwa usiku wa jana.
Yes. Update ya
Kwa hiyo hicho tusimulia, ukipita kwenye ukurasa zetu na ukienda pia YouTube at East Africa TV, at East Africa Radio, utakutana na hizo update, hicho kinachoendelea nchini Kenya.
wa jana.
Sawa, baki na sisi hapa.